Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri ya Bakwata wilaya ya Sengerema, mzee wangu mzee Mchwampaka, Mheshimiwa kaimu katibu Ustadh Rajab, awali namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad, lakini pia natambua uwepo wa mashehe, baraza la mashehe wilaya, mashehe wa kata, maimamu wa misikiti, kamati za misikiti, kina mama. Sikusikia tu Juvikiba, nimesikia Juwakita, lakini tutaambiwa labda baadaye kidogo. Mimi kwa upande wangu nimefuatana na Shekhe Rajab bin Khamisi Rajab ambaye ni mjumbe wa halmashauri ya Bakwata mkoa wa Mwanza, na yeye ni mlezi. Nimeanzisha utaratibu wa kuweka walezi kwenye wilaya. Yeye ni mlezi wa wilaya ya Misungwi, na kwa kuwa tuna jambo Misungwi, tukaona tuje naye asubuhi ili mchana tukirudi tunaenda Misungwi. Sheikh Rajab, tuwe salama.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Pia nimefuatana na ndugu yangu Sheikh Juma Nchia ambaye yeye ni mratibu na mhamasishaji kutoka ofisi ya Mufti wa Tanzania katika kitengo cha Bakwata Online Academy, ambaye nimefuatana naye. Yeye ni kiongozi wangu wa kitaifa, katufikia kwa ajili ya kuja kuendeleza kutia hamasa kwenye eneo hilo la Bakwata Online Academy. Kwa hiyo muda ukifika ataeleza kwa uzuri zaidi. Sheikh Juma, utoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pia nimefuatana na Maalim au Sheikh Zaidi Tambu Chichi ambaye ni imamu msaidizi kule mkoani Shinyanga, lakini ni mtu ambaye anajitoa na kujitolea kwa ajili ya Allah. Aliposikia kwamba tutakuwa na ziara hizi za mawilaya na ikiwemo Sengerema na leo kuna maulidi Misungwi, jana akaja Mwanza, kwa maana tuje naye asubuhi hapa. Yeye anaamini hichi anachokifanya kwa maana ya kukava hizi history alafu zikatunzwa, iko siku inshallah kizazi kijacho kitakuja kupitia na kujifunza chochote, ima kutukosoa ama kutupongeza, lakini yeye itakuwa ni sadaka yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa yeye kwa daraja ni kaka yangu, lakini kwa daraja pia ni shekhe wangu na ni mwalimu wangu. Nimuombe kwa heshima na taadhima atoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini tumefuatana na afisa usafirishaji, ni mjumbe wa halmashauri ambaye ni katika nafasi tatu za mteuliwa wa shekhe wa mkoa, Ustadh Musa Isa Baruani, yeye yuko nje kule. Kwa hiyo tumekuja, na kama mnakumbuka ilikuwa tuje toka siku ya Jumanne kama sikukosea, lakini ghafla ikabadilika, zikatokea sababu zilizotufanya Jumanne tusianze ziara kwa kufiwa na mama yetu bi mkubwa anaitwa Mama Salma Saidi au Mama Sada, ambaye kusema kweli yule mama ni mama wa mfano katika kuitumikia dini, kuipigania, kushiriki. Ndiyo mama ambaye tumeanza naye jumuiya ya kuendeleza Qur'ani na Sunna, ndiyo mama ambaye tumejenga Masjidi Ribatul Ulumi pamoja na wenzie. Ni mama ambaye tumesaidiana kuanzisha kituo cha habari kinaitwa Radio Iqra FM. Sasa kwa utukufu na uzito wote huo, ilikuwa ngumu sana kuendelea na ziara. Tukaona ni vizuri tumstiri na apumzike kwenye mahala pake, na Mwenyezi Mungu amrahamu, amweke mahala pema peponi. Kwa nitumie nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa mbele yenu kuwaomba radhi. Nilipewa taarifa kwamba hata kuna baadhi ya wajumbe walikuja Jumanne. Nilipewa taarifa hiyo kwamba kuna maeneo taarifa za ahirisho zilichelewa kutoka, ikajikuta kuna baadhi ya wajumbe wamekuja. Sasa kwa hiyo hata leo sisikii vibaya nikiona kama mahudhurio labda sio yale niliyotarajia. Najifunza, unajua sisi mambo yetu haya Huenda mtu aliomba ruhusa kazini au aliamua kuahirisha kazi yake siku ile ya Jumanne. Sasa leo kumfanya mara mbili ndani ya wiki moja ni ngumu. Ndio maana hata shekhe wa wilaya nimepewa taarifa kadharurika, na yeye tumemkubalia udhuru wake, na ndiyo sifa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa sifa zake Bwana Mtume, kana yakbalu al-ma'dhira, Mtume alikuwa anakubali udhuru. Yaani mtu akimtaka udhuru, ya Rasulullah, mimi na hivi na hivi, yeye Mtume alikuwa anakubali. Na kama sisi tumekuwa ni warathatul anbiya, warithi wa Mtume, basi tuna wajibu wa kufuata zile silsila zake. Kwa hiyo hata wale ambao wamedharurika tunawadhania kheri, hawakuacha kwa nia mbaya, bali kuna dharura ambazo zimewakuta, na wakati mwingine ile ahirisho labda limewatikisa kidogo, lakini naomba radhi kwa sababu nyie ni binadamu, mlikuwa na mipango yenu na mambo yenu, hafu ikatokea kuahirisha, japokuwa tunaomba radhi kwa sababu ni jambo ambalo halikuwa ndani ya mamlaka yetu, jambo la kifo liko kwenye kadari ya Mungu. Kwa hiyo nitumie nafasi kuwashukuru wale wote ambao mmekuja na kuwapa pole wale ambao mmetoka safari za mbali, lakini wapongeze sana viongozi na waumini wa Tabaruka. Nimeona kwenye hesabu mlivyojitaja na kujitangaza, nyinyi mmekuwa wengi zaidi, mmetia shindo na mmeupa heshima mkutano wetu. Pia nitumie nafasi hii kumshukuru sana mwenyekiti wetu, mzee wangu mzee Mchwampaka, ambaye ungeweza kusema kwa umri wake angeweza kusema ana baridi, kiangazi hichi nitaenda hata saa 4 4 5, lakini nikipiga simu wakati nakuja naambiwa mwenyekiti yupo. Nimshukuru sana Ustadh Rajab ambaye ni katibu, kaimu katibu, amekuwepo. Lakini washukuru baraza la mashehe na viongozi wote, nawashukuru sana. Mkutano wa leo kwa Sengerema, hata ule wa Jumanne haukuwa mrefu sana, kwa sababu bahati nzuri Sengerema tayari mmeanza. Nikisema Sengerema mmeanza ni kwamba kwa kifupi sana, Mwanza tumeamua kupiga moyo konde. Mwanza tumeamua kufunga kibwebwe. Mwanza tumeamua kuondoka kwenye madhila ya kudharauliwa na kudharaulika. Lakini tuliamua siku nyingi. Tulichokikosa ilikuwa ni usimamizi na umadhubuti, lakini sio kwa Sengerema. Sengerema tayari mlikushaamua na mlikushaanza, na niwapongeze sana. Ndio maana najidai nasema kikao hichi hakitakuwa kirefu. Kama mnafahamu, tumeanzisha utaratibu wa mpango wa maendeleo wa miezi mitatu. Tarehe 28 ya mwezi wa pili tulikwenda Shinyanga kwa lengo la kujifunza ni namna gani wenzetu wanatumia rasilimali watu kufanikisha mambo yao bila kutegemea wa Saudia, bila kutegemea wa Libya, bila kutegemea wa Sudani. Kwa sababu kuna kasumba kwa Waislamu, wanaamini Muislamu anaamini kwenye kusaidiwa kuliko kwenye kujisaidia. Na ndio tunapiga mfano siku zote. Chukua tu mfano mdogo, mwezi wa Ramadhani, mtu ana uwezo wa kununua kitoweo kwa ajili ya daku, kitoweo kwa ajili ya futari. Yaani kuna mtu futari yake lazima iwe na kitoweo, ima cha samaki, ima cha dagaa, ima cha nyama ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kuku. Kuna mtu anaweza kununua kitoweo kwa ajili ya daku, lakini huyu anayenunua kitoweo kwa ajili ya daku, kwa ajili ya futari mwezi wa Ramadhani, analia na anaweza kupiga hata simu kwa baadhi ya watu akiomba tende, na wakati mwingine akilalamika, jamani, tende safari hazijaja, ama mashekhe wanakula tende hawa. Tende dukani ukienda kuuliza pakti moja ni shilingi ngapi? 3,000. Huyu Muislamu ambaye ana uwezo wa kununua kitoweo kwenye futari, kwenye daku, analalamikia tende na anamlaumu Mchwampaka, sasa wanakula hawa. Mswaleni Mtume. Ni sawa jamani? Kwa hiyo akili zetu ziko kwenye kusaidiwa. Tumejiondoa kwamba hata hiyo tajiri anahitaji pepo na we maskini unahitaji nini? Pepo. Haiwi kwamba eti kwa sababu kuna matajiri basi kila kitu matajiri watufanyie. Matajiri wafanye kwa nafasi zao na sisi tufanye. Kullu ta'ir yatiru bijanahaihi.
Kila ndege aruke kwa bawa lake. Hata huko Saudia, mimi nimekwenda Saudia si chini ya mara 3 mara 4. Ukishuka airport unakuta vibubu. Nikisema vibubu mnanielewa zaidi. Mnakuta visanduku, saidia msikiti, saidia visima. Watu wanachanga ile riali moja moja watumbukiza mle. Kwa miezi miwili vinachukuliwa vinakusanywa, ndio fedha tunayoletewa huko wakati mwingine za visima, za nini, za nini. Ukenda Doha Qatar hivyo, ukenda Abu Dhabi hivyo, ukenda Dubai hivyo, nimepita wote humo naona. Kwa hiyo tukaamua kuanzisha utaratibu. Tulienda Shinyanga tukajifunza, lakini tuliporudi tarehe 28 ya mwezi wa 3 tukakaa kikao na tukasema kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 4 tunaanza mpango wa maendeleo wa miezi mitatu. Kwa kila Muislamu katika mkoa wa Mwanza ajisajili kuwa anatoa 500 kwa wiki, na kila kiongozi wa BAKWATA atoe 500 kwa wiki. Naomba viongozi ambao wameshatoa hizo 500 500 kwa miezi mitatu iliyopita onyeshe mikono. Hongereni sana na Mungu awalipeni kila la heri. Ni juhudi kubwa. Na tuliona tuanze kwa viongozi kwa sababu gani? Viongozi hawa ndio tunaosemwa tunakula hela. Si tukafikiri inawezekana tunakula hela kwa sababu hatuna uchungu nazo, hatuzitoi. Sasa tuanze kutoa sisi. Kwa tumeenda tumekusanya fedha na tukasema kila wiki msikiti unatakiwa utoe 18,500 kwenda kata. Kila wiki kwa fedha hizi 500 500 kwa viongozi, kwa waumini, tunaita wadau wa maendeleo, JUAKITA, kina mama, wa 500 kwa wiki, sokoni, madukani, tuwaombe. Yaani viongozi si wa BAKWATA tuwe wenda wazimu kwenye kuzitafuta hizi 500 500. Ili shekhe wa kata uhakikishe misikiti yako haikosi 18,000 ya kuleta kata. Na ikifika pale kata, kila shekhe wa kata na kamati ya kata itoe 15,000 kwa wiki kupeleka wilaya. Na wilaya kwa wiki inatakiwa itoe shilingi 30,000 kupeleka mkoa. Fedha hizi za msikiti zinakaa msikitini, zinazokuja kata zinakaa kata, zinakwenda wilaya zinakaa wilaya, zinazokwenda mkoa zinakaa mkoa, lakini kwa sharti zitunzwe kwenye akaunti. Tumesema kila msikiti lazima ufungue akaunti. Kila kata lazima ifungue akaunti. Kwa Sengerema tumeenda vizuri. Kwa Sengerema tumeenda vizuri. Sengerema tumekwenda vizuri kwa sababu tunayo taarifa. Kwa hiyo tumekwenda, tulipofika tarehe 4 ya mwezi wa 7, ilikuwa tukae tarehe 30 kufanya tathmini ya miezi mitatu. Ikawa tumekwenda kwenye mkutano mkuu na tulikusanya hizo fedha bila kusema tunataka kuzifanyia nini. Zikusanywe tu kwanza. Tumekusanya, tulipoenda kwenye mkutano mkuu tukaahirisha kile kikao, tukakubaliana kwamba sasa tuje tukae tarehe 4 ya mwezi wa 7. Tumekaa tarehe 4 mwezi wa 7, tumeamua, na ndio maana wapongeza Sengerema. Maamuzi ya kikao cha mkutano mkuu wa mkoa wa tarehe 4 ya mwezi wa 7 umeamua mpango wa maendeleo wa miezi mitatu uendelee. Na sasa tumeamua mpango ule utaendelea kwa utaratibu mpana zaidi. Sasa tumeamua sasa fedha hizi zitakusanywa kama ilivyo kawaida, msikiti unatoa, kata inatoa, wilaya inatoa kupeleka kwenye zile cheni zake. Lakini hizi zilizo kwenye kata zitakusanywa zote, zitakuja wilayani. Lengo letu hizi fedha zianze utekelezaji, kwa sababu Waislamu hawa wamechoka kuambiwa tutafanya, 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 tutafanya. Waislamu wanataka kuona tunafanya. Habari ya tulifanya, wazee walijenga msikiti huu, walijenga, tunaswalia. Sasa hivi tunataka tunafanya. Na Waislamu hawa wamechoka kuambiwa tuchange, tuchange, hapo waone wanachokichangia. Kwa hiyo tukasema baada ya tarehe 4 tukatoa maelekezo kwamba kila wilaya ifanye mkutano mkuu. Na mimi naitakidi ndio huu hapa. Kwa Sengerema ndio huu hapa. Hizi wilaya zote za nje, wilaya 5 nimeamua kuzitembelea kwenye ile mikutano mikuu. Na nimetaka kwamba kwenye mkutano huo mkuu Wasije tu wajumbe wa Bakwata kwa maana wale wanaosomeka kwenye katiba. Tuwaite na wajumbe wengine Waislamu ambao hata mjumbe wa mkutano wa wilaya waje, kwa sababu tunakwenda kufanya jambo kubwa. Kwa tukawataka makatibu wao waje kwenye mkutano mkuu, wauambie mkutano mkuu wilaya yake kwenye mpango wa maendeleo ilikusanya kiasi gani. Kama ilikuwa ni aibu, nyie mfahamu wilaya yenu mkoani iliaibika. Je, ilifikia lengo? Kwa sababu kila kata ilitakiwa kukusanya shilingi 396,000 kwa miezi mitatu. Kila wilaya ilitakiwa kukusanya shilingi 627,000 kwa miezi mitatu. Sasa tulitaka, kumekuwa na tatizo. Mnakaa kwenye vikao vya mkoa, viongozi wa wilaya wakiondoka pale mkoani hawarudi kuita mkutano mkuu wa wilaya kuambia watu kilichoongelewa kule. Sasa kwenye hili mimi nimeona nisimamie mwenyewe, taarifa itolewe mbele yangu. Na baada ya hapa namtaka shekhe wa wilaya na timu yake wahakikishe baada ya kikao hichi kila kata inafanya kikao kama hichi. Shehe wa kata aite kamati yake ya kata, baraza la mashehe, halmashauri, aite taasisi zilizo kwenye kata yake, aite kina mama walio kwenye kata yake, aite vijana kwenye kata yake, aite wazee mashuhuri kwenye kata yake. Kila kata ikakae kikao hichi. Kwa hiyo kwa sasa nitamtaka katibu aeleze Sengerema kwenye mkutano ule iliwasilisha kiasi gani. Halafu baada ya kueleza, nyie mtaona Sengerema mlifaulu au mlifeli. Sasa kwetu kuna mawili, tumesema hivi, iwe tumefeli au tumefaulu, tunaanza. Sasa kwa Sengerema sina mashaka. Kwa sababu gani? Hicho kilichoamuliwa kuanzwa Sengerema ilishaanza. Tuko pamoja? Kilichoamuliwa kwa faida ya wajumbe wangu, kilichoamuliwa, tumeamua kila wilaya katika mkoa wa Mwanza ijenge kituo cha afya. Sengerema mlishaanza mjaanza? Kwa kwenu rahisi sio rahisi? Kila wilaya ijenge kituo, na tukasema tusianze na zahanati. Hatuwezi kuanza kwenye kitu kidogo, tuanzeni kwenye kikubwa. Kitushinda tutaangukia kwenye kidogo, lakini hatutegemei kushindwa. Qur'ani imesema la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa katika rehema za Mungu. Tunaanza na kituo cha afya. Mbona mpige takbir? Sasa tumekuja kwenye wazo lenu. Tumekuja kwenye wazo la Sengerema. Kuna mtu mwingine anaona kwamba Mwanza ndio imeanza na wenyewe mpango wa vituo vya afya. Tukuanza leo sisi. Mikoa mingine imetuiga. Sengerema ilianza miaka 5 nyuma huko, ina mkakati huu. Na tayari majengo tunayo. Ni kiasi cha kuboost tu tunakwenda. Kwa tumeamua kila wilaya ijenge kituo cha afya. Kwa tukasema mikutano mikuu hii, naomba hapa nieleweke vizuri. Inatakiwa mkutano uamue hicho kituo cha afya kijengwe wapi. Kwa sababu tulisema hatuwezi kununua kiwanja. Tutanunua kiwanja kwa mpango mwingine, lakini Bakwata tuna viwanja vingi vimekaa na havijaendelezwa. Kwa nini tununue kiwanja kingine? Tuna viwanja vya kutosha. Kwa hiyo tumeamua kila wilaya ichague. Kwenye mkutano mkuu ndio tuchague, jamani, kituo cha afya tujenge Nyantakara, tujenge Kawekamo. Si tunaelewana? Na katika kikao hicho cha mkutano mkuu, hapo ndipo tuamue kamati ya ujenzi, tuichague. Hiyo kamati iwe na watu 7, iwe na watu wasiopungua 5, wasiozidi 7. Na kamati ile ya ujenzi, kamati ya ujenzi au mkutano mkuu, ule mkutano mkuu huu kama hivi leo, uchague waweka hazina 4 au signatory, kwa sababu mkutano huu utapaswa upitishe azimio la kufungua akaunti ya ujenzi wa hospitali. Mkutano huu uamue kufungua akaunti ya ujenzi ya hospitali, inaitwa akaunti ya mradi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Uchague. Sasa tunachagua watia saini, na watia saini wasitoke kwenye viongozi wa Bakwata, kwa sababu jambo hili ni la umma. Naposema viongozi wa Bakwata nakusudia wilaya.
Tunatakiwa tuchague kati yetu watu wanne watia saini. Tena tuzingatie jenda, kwa maana wanawake wao wawili na wanaume wawili. Na ndani ya siku 3 mpaka 5 tuwe tumeteua, tuwe tumepata hiyo account. Lengo letu kama tulivyosema, zile fedha sasa za ujenzi wa kituo cha afya zisikae kwenye akaunti ya Bakwata wilaya Sengerema, zikae kwenye akaunti ya mradi. Lengo letu ni kwamba zikitakiwa kikao kitakaa, kitaruhusu zitoke, zinunue, tuwe na taarifa, kwa sababu kitu walichopoteza Waislamu ni uhakika. Je, hichi kidogo tunachochanga kinatunzwa vizuri, kinatumika kwa lile ambalo tunalikusudia? Sasa kwa Sengerema sipati tabu hiyo. Nimekwenda Misungwi, Misungwi walikuwa hawana jambo hili, wameamua hivi leo tunaweka jiwe la msingi la kituo cha afya. Sasa tulikubaliana tunaanza mwezi wa 7. Sallu ala nabi. Misungwi wameamua leo saa 10 tunaweka. Wamechagua eneo, wamechagua kamati, wamechagua signatory. Na tumetafuta kwenye kikao kile, tumechanga hela za kufungua akaunti. Na fedha tutazipata wapi za kujengea? Tutazipata kwenye mpango wa maendeleo. Mswaleni Mtume. Nimekwenda Kwimba. Kwimba tumechagua eneo, tumechagua kamati, tumechagua watia saini benki, tumepitisha azimio la kufungua akaunti. Nimekwenda jana, nilikuwa Magu, tumechagua Magu, ndio ilikuwa kiama, kwa sababu Magu na mkuu wa wilaya kwenye ule mkutano alikuja, Mungu ambarikie na Mungu amuhifadhi. Tumechanga pale karibu 200,000 na kitu za akaunti pale pale, umechagua eneo pale pale, umechagua watia saini benki, na pale katokea mkuu wa wilaya, namtaja kwa kheri, katoa mifuko 50 na gari lori 5. Asema tuanze shekhe, tatizo letu tunasema sana hatufanyi. Na kukifikiria tunashindwaje madarasa 6, vyumba 6, vyumba 8? Hapa kila mtu ana nyumba hapa. Kama una nyumba unapanga, na ni nyumba, si unalipa kodi yako? Tukichukua wenye nyumba hapa ni zaidi ya watu 5, 10 tuna nyumba. Kama mtu mmoja mmoja unajenga nyumba, watu 10 tunashindaje kujenga nyumba moja? Hata kama ni kwa miaka 2. Wenyewe wana mfano wao, watu wa kidunia wanasema hata Roma haikujengwa siku moja. Tukitaka, unajua tunajenga hospitali, alafu akilini ikawa inakuja hospitali ya Bugando, hatuwezi kujenga. Tutakata tamaa. Tunataka kujenga hospitali, alafu akili yetu inakuja ile hospitali ya kule wapi kule? Buchosa inakuja kichwani hivi. Hatuwezi, tutakimbia. Lakini nenda pale Bugando uonyeshe picha ya hospitali ya kwanza ilikuwaje? Haya, kuna wazee hapa wanajua hiyo hospitali ya kwanza ya Bugando ilikuwaje. Uone kile kibanda tu, lakini waliamua kuanza. Sasa kwa Sengerema sina maswali mengi. Jambo la kwanza namtaka katibu atueleze Sengerema kwa ujumla ilipata kiasi gani, yaani aufahamishe mkutano mkuu huu. Hayo ndio maelezo yangu ya awali, alafu ndio nitaendelea nukta zingine. Karibu katibu.